Sestini anachonganisha mpira ndani kule kwenda kuondolewa na kwa kona nyingine. Haya, imechonganishwa ndani kule kwenda kuisave, bado kwenye hatari, inawekwa ndani. Anawaambia nyamazeni, tumetoka mbali kuja kuwaonyesha, tumetoka mbali kuja kuifuata heshima hapa kwenye ardhi ya Tanzania. Bukuru Keita anawapeleka kati Azam. Dakika za usiku mwa kipindi cha kwanza, baada ya makosa kufanywa na walinzi wa Azam, walishindwa kuondoa ule mpira kuupeleka mbali. Mlinda mlango alikwenda, lakini wapi, akashindwa kuondoa ule mpira. Keita alicontrol, akageuka na kuachia fataki kali ambalo linakwenda kutikisa kamba za wana lambalamba wadogo. Hili ni bao maridadi kabisa, wanalifunga Aigle Noir. Cheza vyema kabisa kwa Ali Mohamed. Unapigwa mpira mrefu kwenye njia, sasa anaondoka Daud Cyprian Kachwele. Haijalishi amefungaje bao, haijalishi mpira ulikuwa kwenye mazingira gani, anachofanya ni kudumisha undugu alionao kati yake na nyavu. Cyprian Kachwele anawarejesha kwenye mchezo vijana wa Azam, wanarejea na kuweka mambo sawa, uzani unakaa sawa, kila kitu kinakuwa sawa hapa Azam Complex. Wenyeji wenyewe ambao wanatumia huu uwanja, wenyeji nao wameamka. Kazi nzuri ya Daud Said, alipunguza wa kwanza na wa pili, akatoka mlinda mlango Here Limana, lakini wapi, mpira ambao amepishana nao unamkuta Cyprian Kachwele akiwa kwenye nafasi, anagusa tu ule mpira ambao unakwenda kujaa kwenye kamba, anakwenda kuambia mashabiki pigeni makofi, pigeni makofi. Haya, Clement taka ingia eneo la hatari, mpira ambao anakwenda kuchanganya wenyewe, anakwenda kutevu ule mlinda mlango, kona. Haya ni kona ambayo inazungushwa ndani kule, bao super kutoka kwa mlinzi wa kati Ali Hassan, anakwenda juu na kujitwisha ndoo ile Ali na kuwapa uongozi sasa Azam. Bao la pili, bao maridadi kabisa kutoka kwa super defender, alihakikisha anakuwa wa kwanza yeye. Alikuwa juu wiki nzima akisubiri ule mpira ambao ulichongwa vizuri na Jamal Saleh, akatandika heda, akaishia kushangaa Harerimana Jean.